Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mfahamu Mahatma Gandhi na fikra ya amani haipatikani kwa nchi ya upanga. Nataka nikupe good news, we ambaye ni mdau mkubwa wa Boom Pesa. Katika kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya, unaweza kujishindia kirikuu yako kali kabisa. Cheza sasa Boom Pesa. Kumbuka nacheza na mitandao mbalimbali. M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa, Halo Pesa na kadhalika. Sasa nenda kwenye kulipia bill au lipa kwa M-Pesa. And then andika namba ya kampuni 123255. Kisha tafutia na kumbukumbu namba 99GIL. Cheza kuanzia buku tu, then kila tiketi utakayocheza basi unayo nafasi ya kujishindia kirikuu mpya kabisa kutoka Boom Pesa. Boom Pesa, ushindi ni ndani ya dakika 0. Usipitwe na hili. Karibu katika sehemu ya tatu ya historia ya Mahatma Gandhi. Mwandaji wa makala hii ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Badilisha maisha msimu huu wa sikukuu. Shinda mamilioni ya pesa pamoja na zawadi ya Kirikuu kwenye msimu huu wa Christmas kwa kucheza michezo ya Moja Bet, Moja Special, Insta Moja, Boom Pesa, Chota Jackpot na Moja Sport. Shiriki kwa kupiga nyota 150 nyota 45 nyota 1 alama ya reli au tembelea tovuti yetu ya www.mojabet.co.tz ili uweze ingia kwenye draw kubwa ya kufunga mwaka na Kirikuu. Wasiliana nasi kupitia namba 0677123255. Kumbuka, hairuhusiwi kucheza kwa wenye umri chini ya miaka 18. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Show ya kwanza ilipigwa mwaka 1917 kwa kupinga sheria iliyolazimisha Wahindi kulima zao la biashara na kupangiwa bei na mkoloni. Hiyo show iliitwa Champaran Satyagraha. Wazee waliinunia serikali mpaka ikasalimu amri. Maskini wakampigia makofi Gandhi. Tunamtaka Gandhi Afrika hii, maana pamba inalimwa Maganzo, bei inapangwa London, kahawa inalimwa Mbinga, bei inapangwa WB, madini yanachimbwa Geita, bei inapangwa Canada. Sijui kama haya tunayajua. Show ya pili ilipigwa mwaka 1918 pale mkoloni alivyojichanganya kuwatoza kodi wananchi na wakati aliona kabisa msimu wa kilimo ulikuwa hovyo. Gandhi aliliamsha dude nchi nzima. Show ilipigwa kwa miezi 5 mfululizo hadi mkoloni akaomba po. Akafuta kodi. Wahindi wakamuita Gandhi mwanaume wa shoka. Ingekuwa Afrika siku hiyo watu wangelewa sana kwa furaha. Afrika ni raha kweli kweli. Yaani mtu akifurahia analewa, akichukia analewa, akifunga ndoa analewa, akiachika analewa, akipata mtoto analewa pia, akifiwa mtoto analewa. Hivi kwa akili za namna hii tutaweza kuhoji kwa nini minofu ya ziwa Victoria ni ya dunia nzima na wakati kanda ya ziwa bei ya samaki haishikiki? Show ya tatu ilipigwa mwaka 1919 baada ya vita ya kwanza ya dunia. Hapa Gandhi alitaka kumuonyesha mkoloni kwamba mwanaume hadanganyiki. Mkoloni alimdanganya Gandhi apeleke vijana kupigana vita vya dunia kwenye jeshi la Mwingereza kwa malipo ya uhuru wa India. Vita ilipokwisha, Mwingereza akawageuka. Gandhi akawaambia, hamnijui nye. Mimi nalala mzungu wa nne na mke wangu ili nifanye kazi ya jamii halafu mnaniletea utoto sio? Akawaamuru Wahindi mwiko kuitii serikali ya mkoloni na kweli wakafanya hivyo. Mkoloni akatunga sheria ya kuwatia jela walioipuuza serikali na Gandhi kuzuiliwa kutembea. Sheria hiyo iliitwa Rowlatt Act ya mwaka 1919. Gandhi akawaambia, msipoifuta sheria hii ya kishenzi nchi haitatawalika mama yangu. Mkoloni akadharau bila kujua maskini hana cha kupoteza. Tarehe 30 Machi mwaka 1919, Wahindi wakakusanyika pale Amritsar Park kuipinga sheria kandamizi. Mkoloni akafyatua risasi za moto, akaua 1000 na ushehe na majeruhi kibao. Gandhi akaona kwa ukatili huu Tunaweza tusipate uhuru ise. Mwaka 1920 akaanzisha movement iliyowaunganisha Waislamu na Wahindi kumtia adabu mkoloni. Iliitwa Khilafat Movement. Wahindi wakasusia bidhaa za Uingereza, ajira na huduma za mahakamani. Walichoma mpaka mitumba kutoka Ulaya na kuvaa nguo za ndani. Hii niliipenda sana. Maana sisi kwa kuabudu vya nje lo, hatujambo. Kiatu cha nje tunaita mguu na mtumba fashion. Kuvaa za ndani ni ushamba. Huu ndo utumwa wa fikra sasa. Maana mkataa kwao ni mtumwa. Tarehe 10 Machi mwaka 1922, Gandhi akatupwa jela miaka 6 kwa uchochezi. Akawaambia mtanifunga sana, lakini kumbukeni watu wengi, hasa wapumbavu, watataka kukuadhibu kwa kusema ukweli na kuwa sahihi. Kamwe usiombe msamaha kwa kuwa mkweli. Kama uko sahihi na unalijua hilo, liseme. Usiogope kufa kwa maana mtu jasiri huchagua kifo kuliko kusarenda. Wanaume legelege, mnamsikia huyo mwanaume wa shoka kutoka India? Oh, msiseme sikuwaambia. Nyie kalieni kuomba picha za warembo huko inbox huku makinikia yakiondoka. Show ya nne ni ile ya matembezi ya kilomita 400 kupinga sheria ya chumvi. Sheria ilizuia wazawa kuzalisha chumvi, biashara walioifanya tangu enzi za Yesu. Dili hilo walipewa wageni wazalishe, wazawa wanunue. Ndo yale yale, fungeni viwanda vyenu, tutawauzia bidhaa. Tukanunua hadi mafuta ya kula na dawa ya mswaki nje. Hiyo ni hatari, kwani unaweza kula mafuta ya nguruwe kwa kifungashio cha vegetable oil kwa sababu wajinga ndo waliwao. Katika matembezi hayo ya mwaka 1930, Wahindi walivunja sheria hiyo kwa kutengeneza chumvi wenyewe. Mkoloni akajaribu kuwakamata lakini alishindwa kwa sababu idadi ya watu waliokubali kukamatwa ilikuwa kubwa. Wakaifuta sheria hiyo. Gandhi akajizolea sifa na utukufu katika nyoyo za wanyonge wa India. Afrika, mnamsikia Gandhi lakini? Sasa show iliyokuwa noma ni ile ya Quit India Movement ya mwaka 1942. Yaani mkoloni sepa, Wahindi tubaki huru. Gandhi alipiga hotuba moja kichochezi balaa. Alipomaliza, alikwenda kupumzishwa jela na uzee wake wa miaka 73 kwa sababu mdomo uliponza kichwa. Wahindi wakaandamana kwa mashoka na virungu, wakaharibu mali za mkoloni, wakachoma station za treni na vituo vya polisi. Gandhi akawaambia, mmeniangusha. Niliwaambia amani haiji kwa njia ya upanga, enyi Wagalatia msiokuwa na akili. Gandhi alikaa jela miaka 2, akarudi mambo yameharibika kabisa. Mke wake alishakufa kitambo, maana na yeye alifungwa kafia huko. Hakupata hata muda wa kumzika maskini. Jamaa zake wa karibu hawakuwepo tena duniani. Walimtoa jela kabla kifungo chake kuisha asije kufia kule. Winston Churchill akasema, mngeliacha lifie huko ilo li Mussolini la India. Kilichonifurahisha, Gandhi alitoka jela msimamo ule ule wa Uingereza iondoke India. Mkoloni akamchukia sana Gandhi kwa misimamo isiyobadilika. Na wakati Pilato alishasema kitambo, kuna watu wawili tu wasioweza kubadili mawazo, mpumbavu kuliko wote na mwenye hekima kuliko wote. Gandhi alipinga vikali hoja Muhammad Ali Jinnah, kiongozi wa Kiislamu huyu, alitaka bara la Hindi ligawanywe kwa kigezo cha udini kabla ya Uingereza kuondoka. Agosti 16 mwaka 1946 aliwahamasisha Waislamu waunge mkono wazo lake la kuigawa bara la Hindi kwa Waislamu na Wahindi. Harakati iliyopelekea machafuko makubwa na watu kuuawa. Gandhi akasema, siku roho ya kupenda watu itakapoishinda roho ya kupenda madaraka ndipo dunia itapata amani. Bara la Hindi likagawanywa. Waislamu wakapewa Pakistan, Wahindi wakapewa India. Mwingereza akafungasha virago akiwaachia moto ambao hadi leo haujazimika. Muhammad Ali Jinnah akawa rais wa kwanza wa Pakistan, akaongoza kwa mwaka mmoja akafa. Jawaharlal Nehru akawa waziri mkuu wa kwanza wa India. Mwaka 1964 akafa na kumwachia kiti mwanae Indira Gandhi. Watu wakadhani Indira Gandhi ni mtoto wa Mahatma Gandhi. Sasa urudie tena kuyachanganya. Siku ya uhuru wa India tarehe 15 Agosti mwaka 1947, Gandhi alisherehekea kwa kufunga na kuomba kwa sababu aliona balaa mbeleni.
Oktoba mwaka 1947, vita kali kati ya India na Pakistan ikaibuka kugombea jimbo la Kashmir. Vita ambayo hadi leo inasumbua ukanda huo wa bara la India. Zaidi ya watu milioni 10 waliuawa. Gandhi aliwalaumu wanasiasa kwa kusababisha migogoro hiyo. Alifunga kula chakula hadi afe kama viongozi hao hawatamaliza migogoro. Januari 30 mwaka 1948, Gandhi alipigwa risasi na kuuawa mjini New Delhi. Alipigwa risasi na Muhindu mwenye itikadi kali. Alisema alichukizwa na kitendo cha Gandhi kuwapatanisha Waislamu na Wahindu na kumwona Gandhi kama msaliti wa dini ya Uhindu. Gandhi alizaliwa Ijumaa. India ikapata uhuru Ijumaa na yeye akafa Ijumaa. Majivu yake yakachomwa na kusambazwa sehemu mbalimbali duniani. Nasikia yalitupwa mpaka kwenye chanzo cha mto Naili huko Uganda. Kabla ya kufa Mahatma Gandhi aliwahi kusema kuzaliwa ni kilio, kifo ni furaha, ndo maana hakukiogopa. Hoja yake ni kwamba unapozaliwa unalia, huku waliokuzunguka wakifurahia. Sasa basi, kwa sababu siku ya kufa waliokuzunguka wanalia, huna budi kufurahi. Huyu ndo Mahatma Gandhi. Kichwa kilichofikiri tofauti na ulimwengu wa kawaida. Yaani kwa akili za Gandhi, mtu akikunyoshia bastola unatakiwa kufurahia maana unakwenda kufa. Duh, ili wimbo ulete maana lazima kuwe na wasikilizaji. Ili maisha yawe na maana lazima kifo kiwepo. Watu mashuhuri duniani kama Henry Ford na Einstein walimkubali sana Gandhi. Julai 25 mwaka 1941, Ford alimwandikia Gandhi, "You are one of the greatest men the world has ever known." Ford ndo alisaidia maskini nao wamiliki magari baada ya kampuni yake kuvumbua gari la bei che. Hapo awali magari walimiliki matajiri tu. Ingawa huku kwetu kumiliki gari bado ni ujiko. Hata kama ni mkweche huko si mke. Kuna jamaa alikuwa na mkweche nyuma umeandikwa baba yako analo. Hapo sasa kama baba yako hana, lazima kusababishie mtikisiko wa akili japo kwa muda. Usikose katika sehemu ya 4 ya historia hii ya Mahatma Gandhi. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Ananias Edgar.
Badilisha maisha msimu huu wa sikukuu. Shinda mamilioni ya pesa pamoja na zawadi ya kirikuu kwenye msimu huu wa Christmas kwa kucheza michezo ya Moja Bet, Moja Special, Insta Moja, Boom Pesa, Chota Jackpot na Moja Sport. Shiriki kwa kupiga nyota 150 nyota 45 nyota 1 alama ya reli au tembelea tovuti yetu ya www.mojabet.co.tz ili uweze ingia kwenye draw kubwa ya kufunga mwaka na Kiriku. Wasiliana nasi kupitia namba 0677123255. Kumbuka, hairuhusiwi kucheza kwa wenye umri chini ya miaka 18. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.